Mimi naungana nao ambao wanasema katiba haijapita, kwa sababu unapozungumzia katiba mwisho wa siku lazima muulizwe maoni yale ambayo mabadiliko yanakwenda kufanyika na wanachama ndio waweze kujibu aidha okay au si okay.
Ghafla tu mkutano umemalizwa na watu hawajapokea kile walichokuwa wanataka kukitoa kutoka moyoni. Kwa hiyo wapo wengi wamepaniki na kuonekana kwamba haikuwa sahihi.
Kwa upande wako sasa, yale ambayo yamejadiliwa si mambo ya maana kabisa na ya msingi kuhakikisha kwamba Simba inaenda kwenye transformation nzuri kabisa.
Haya yaliyojadiliwa ni mambo ya msingi sana, na ndio maana kama mimi mwanachama nilitokea Mwanza kama kiongozi wa Simba mkoa wa Mwanza, nimesafiri kuja kuhakikisha na wakilisha watu wengi walio nyuma yangu. Kwa hiyo tumeshuhudia mambo mengi yamejadiliwa na maendeleo mengi katika Simba yanayokuja.
Kama hoja zilitakiwa zifanyike katika mkutano mkuu, kama wanachama tumekuja, tupewe nafasi kama wanachama kuzungumza, kutoa hoja, kutoa maoni yetu. Kwa hiyo nafasi yote tukupewa, tukizungumza tu katika vyombo vya habari itakuwa bure, lakini kimsingi kila mmoja mwana Simba ameona, tumemsikia kabisa Mheshimiwa Waziri, nafikiri naibu waziri Mwanafua ameongea vizuri, ameieleza uongozi wa Simba na ametuambia wana Simba kwa maana wanachama nini ambacho serikali wanasimamia, nini ambacho serikali wanaheshimu maamuzi ya wanachama wa klabu wa Simba. Kwa hiyo kimsingi nafikiri kila mmoja ameona.
Mujibu wa kanuni, wamesoma vipengele, mkutano umevunjwa. Kimsingi na kihalali haukuwa sahihi kwa mujibu wa sheria za katiba na kisheria mahali popote pale, maana yake hatukuheshimiwa.
Vipi? Haijapitishwa katiba. Hii katiba si hatujaipitisha wanachama. Hii katiba kama wanaipitisha wamepitisha wao kiuni, kwa sababu kisheria watakiwa walivyotusomea tuulizwe, jamani, je, kipengele hiki mmekikubali?
Yaani kupitisha tunaulizwa inapita
Wanachama mmekubali, sisi tunaitikia ndio au hapana?
au hapana?
Lakini sasa wewe hapo unatusomea au mkutano umeisha, huyu anatuletea mambo ya kiuni.
Kapata
Bwana Mangungu tu kwamba hajiuzuru tu, ameshashindwa.
kule sehemu gani ya kipengele ambacho
Sasa hatujajulisha nacho, anatakiwa atuambie bwana, kipengele hiki hapa mmekikubali wanachama? Sema sisi tunakubali bwana, ndio.
ndio
Bwana, kipengele hiki hapa mmekikubali, ndio.
na
Sasa kuna vipengele vingine sasa havikubali.
Kwa hiyo vimesomwa tu vipengele, kwa hiyo vimesomwa tu vipengele, hamjapewa nafasi ya kukubali.
Umeelewa? Vipengele vyote vikubali. Ndio. Hakuna hata kipengele mimi nilichokikubali. Ndio maana nasema katiba hii haijapita, hamna kilichobadilika. Hii katiba inabidi ibaki ile ile kwa sababu wanachama hatujaipitisha. Kwa hiyo tunaomba irudie tena tuipitishe.
kuna kura za wazi zinafanyika mbele ya wanachama na kuna kura za siri.
Umeelewa?
Za wazi ni kuwauliza wanachama, mmekubali kipengele hichi? Ndio. Ndio maana yake hiyo. Hajafanya magugu.
Mlisimama, kuna wakati mlisimamishwa, ilikuwa ni nini ile?
Nini?
Kuna kipindi mlisimamishwa, ilikuwa ni nini ile?
Kusimamishwa nini?
Mlisimama yani.
Kusimama kujinyosha.
Piki wanachama wa klabu ya Simba wako katika ukumbi huu na hao wanachama wako hapa wanalalamika kwamba kwa maana ya marekebisho ya katiba hayajapa nafasi ya kupitisha. Mambo vipi?
Fresh fresh. Kilichotokea maana yake ukiukaji wa sheria za katiba, kwa sababu maana yake imesombwa ajenda ya marekebisho ya katiba kutoka katika Simba Old Company Limited kuja katika Simba Company Limited, lakini katika mazingira ya kawaida haikuwezekana kuchukuliwa maoni kutoka kwa wanachama ili kuthibitisha faida na hasara ya kutoka katika Simba Old Company, hasara zake ni zipi, na kwenda kwenye mabadiliko ambayo yaliyopendekezwa na mwanasheria mkuu, faida zake zipi, na je, huyu mwanachama mwanzilishi anafaidikaje na ataathirikaje kwenye mabadiliko hayo katiba. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni wamesoma vipengele, mkutano umevunjwa. Kimsingi na kihalali haukuwa sahihi kwa mujibu wa sheria za katiba na kisheria mahali popote pale, maana yake hatukuheshimiwa.
Basi huyo ni mwanachama wa klabu ya Simba ambaye leo alikuwepo hapa na mambo yanaendelea kama ilivyo. Hapa yupo mzee Kilomoni ambaye nataka kufanya naye mahojiano angalau tupate taarifa kidogo kwa ufupi kuhusiana na sawa. Huyu ni mzee Kilomoni, naye alikuwepo kwenye mkutano huu na moja kati ya viongozi ambao wamekuwa na namna ambavyo alikuwa anataka Simba iwepo, na niko naye hapa kama unavyoona yuko na ndugu na jamaa na marafiki wakiwa wamemzunguka hapa mzee Kilomoni. Lakini kama unavyoona usalama pia ulizingatiwa katika kwa maana ya ukumbi huu wa kwenye ukumbi huu wa Diamond Jubilee. Usalama ulikuwa umezingatiwa kwa viwango vya juu kabisa kuhakikisha kwamba hakuna jambo lolote baya ambalo linaweza kutokea. Jeshi la polisi liko hapa kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa sawa.
Unavyoweza kuona ulinzi umeimarishwa na kila kitu kiko sawa sawa kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye atafanya vurugu, lakini protokali zote ziko hapa. Kikubwa ni upande wa wanachama wa klabu ya Simba ambao walikuwepo ndani ya ukumbi huu. Bwana, niko na Kisugu hapa. Bwana Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu.
Bwana, uko vizuri?
Yes, niko sawa sawa.
Bwana, nataka nipate maoni yako kuhusiana na mkutano. Mkutano wako umeendaje?
Ya mkutano kama ulivyoenda, nafikiri waandishi wa habari mlikuwa mashahidi. Mkutano ulikuwa na amani kubwa, lakini kwa namna ambavyo mwenyekiti alivyomaliza, kila mmoja amepata mshangao kwa sababu si kawaida ambavyo mikutano ya Simba jinsi ambavyo tunavyoimaliza. Lakini otherwise yeye ndio mwenyekiti ameshamaliza, lakini naweza kusema kila jambo limekwenda vizuri.
Kwa hiyo unaweza ukasema maoni ambayo yalitolewa hasa kwenye mabadiliko ya katiba, kwako una maswali na una hoja yoyote ambayo pengine unasema hukukubaliana nayo?
Aidha kama maswali, kama hoja zilitakiwa zifanyike katika mkutano mkuu, kama wanachama tumekuja, tupewe nafasi kama wanachama kuzungumza, kutoa hoja, kutoa maoni yetu. Kwa hiyo nafasi yote tukupewa, tukizungumza tu katika vyombo vya habari itakuwa bure, lakini kimsingi kila mmoja mwana Simba ameona, tumemsikia kabisa mheshimiwa waziri, nafikiri naibu waziri Mwanafua ameongea vizuri, ameieleza uongozi wa Simba na ametuambia wana Simba kwa maana wanachama nini ambacho serikali wanasimamia, nini ambacho serikali wanaheshimu maamuzi ya wanachama wa klabu wa Simba. Kwa hiyo kimsingi nafikiri kila mmoja ameona.
Hiki kilichofanyika kwako kina tafsiri gani? Manake watu wengi waonekana wakilalamika kwamba hawajatendewa haki na katiba haijapita. Kwako imeshapita au na wewe haijapita?
Mimi naungana nao ambao wanasema katiba haijapita, kwa sababu unapozungumzia katiba mwisho wa siku lazima muulizwe maoni yale ambayo mabadiliko yanakwenda kufanyika na wanachama ndio waweze kujibu aidha okay au si okay.
Lakini Kisugu, kuna wakati mlisimamishwa. Hii ni kama mlikubali kwamba kinachoendelea kikwake kiko sawa sawa.
Tulisimamishwa kwa lipi?
Sasa wewe uniambie kwa nini mlisimama?
Wewe ndio unasema tulisimamishwa kwa maana ulikuwa shuhudi. Tulisimamishwa kwa lipi?
Uliwaona wanachama wa Simba wamesimama, ilikuwa ni nini ile?
Wewe si mwandishi, ulikuwa kwenye mkutano? Ulikuwa uko makini? Na mwandishi unatakiwa uwe makini kila hatua. Nini ambacho unaona kilitokea mpaka wanachama wa Simba walisimama?
Wewe ukusimama?
Mimi nasema si mwandishi, wewe ni mwandishi ambaye unachukua bako to bako. Lazima ujue chochote ambacho kinachoendelea. Yawezekana mimi muda mwingine nachezea simu yangu, inawezekana mimi mwingine napitia hizi ajenda. Wewe uliona wanachama wa Simba wamesimamishwa kwa sababu gani?
Ndio nyewe mlisimama au kusimama?
Nasema hivi, wewe si ndio ulosema? Nini ambacho kilipelekea mpaka wanachama wa Simba kusimama?
Ndio maana nimekuuliza.
Mimi nafikiri kwamba wewe mwandishi ndio waambie watazamaji wako.
Yote katika yote, ushauri wako sasa, kama haijapitishwa kama ambavyo unasema kwamba unaona katiba haijapitishwa, nini kifanyike sasa? Katiba irudiwe yani manake kura zirudiwe, kwa maana ila kuulizwa mmekubali au mjakubali, mmeafiki au mjaafiki, au ikipita ina madhara gani kwako kama ikipita hivi?
Mimi nafikiri kwamba klabu ya Simba na watu ambao makini na wanachama ambao wanajitambua. Tujipe muda. Tujipe muda. Tujipe muda. Tujipe muda.
Hauoni kama kuna hatua yote ambayo mtakiwa mfanye ili jambo likae sawa?
Tujipe muda, tujipe muda, tujipe muda.
Bwana, huyo ni mwanachama wa klabu ya Simba Kisugu. Nilikuwa nazungumza naye nikitaka kufahamu maoni yake kuhusiana na hili ambalo linaendelea, lakini kama ambavyo unaona ndani ya ukumbi usalama umeimarishwa vya kutosha kabisa na kila kitu kinaenda sawa. Jeshi la polisi linaendelea na shughuli zake hapa kuhakikisha kwamba kunakuwa hakuna rabsha rabsha. Bwana, niko na mwanachama mwingine hapa nipate maoni yake kuhusiana na kinachoendelea. Mambo vipi kiongozi?
Ah, salama tu.
Jina lako uitwa nani? Jina lako uitwa nani na vipi kuhusiana na mkutano?
Mkutano umeenda vizuri.
Bwana, mkutano umeendaje?
Mkutano umeenda vizuri, ingawa mkutano namna ulivyomalizwa na mwenyekiti wetu wa Simba Sport watu wengi hawajapenda, kwa sababu ni ghafla tu mkutano umemalizwa na watu hawajapokea kile walichokuwa wanataka kukitoa kutoka moyoni. Kwa hiyo wapo wengi wamepaniki na kuonekana kwamba haikuwa sahihi.
Kwa upande wako sasa, yale ambayo yamejadiliwa si mambo ya maana kabisa na ya msingi kuhakikisha kwamba Simba inaenda kwenye transformation nzuri kabisa.
Haya yaliyojadiliwa ni mambo ya msingi sana, na ndio maana kama mimi mwanachama nilitokea Mwanza kama kiongozi wa Simba mkoa wa Mwanza, nimesafiri kuja kuhakikisha na wakilisha watu wengi walio nyuma yangu. Kwa hiyo tumeshuhudia mambo mengi yamejadiliwa na maendeleo mengi katika Simba yanayokuja.
Yaliyojadiliwa ni mazuri na afya kwa Simba au hayana afya, yale ambayo yameletwa kama marekebisho ya katiba?
Unajua kila mtu ana mtazamo wake, lakini mimi kama kiongozi na mtu ambaye na watu nyuma yangu ambao nimetoka kwa ajili ya kuwakilisha kutoka Mwanza, naamini mengi yamejadiliwa yana tija kwa maendeleo ya Simba.
Ushauri wako wote wanaopinga kwamba mkutano haujamalizika kwa urudio, ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu, siku nyingine mwenyekiti anapokuwa anaendesha vikao kama hivi ajaribu kuwa anamsikiliza kila mwanachama anayetokea, kwa sababu mawazo yanapochangiwa katika mikutano kama hii huwa yanajenga na mtu anakuta na mawazo mema. Kwa hiyo hawa wanajaribu kuendesha vikao kwa kuwasikiliza wanachama ambao wamemweka kwenye kiti cha
Naam, huyo ni shabiki wa Simba ambaye alikuwa anatoa maoni yake hapa. Niko na kiongozi hapa, nizungumze naye kidogo. Chacha, habari ya muda huu?
Salama bwana.
Uko mzuri?
Kwema kabisa.
Vipi mkutano umeendaje?
Mimi naona sasa sawa sawa kabisa.
Yale yaliyojadiliwa na ambayo yamepita kwako umefurahishwa nayo?
100 kwa 100.
Umefurahishwa nayo?
Vibaya sana.
Kilichokufurahisha ni kitu gani haswa?
Klabu kurudi mikononi kwa wanachama.
Kivipi? Hebu mtu ambaye pengine hakuwepo kwenye mkutano aelewe, Chacho mueleweshe vizuri kama mtoto wa darasa la kwanza.
Unajua watu wengi wanashindwa kufafanua. Mwekezaji si kwamba yeye ndio awe na sauti kuliko wenye mali yao. Na wanapong'ang'ania kwamba Mo peke yake si sahihi. Mo hajanyang'anywa 49 zile. Sasa atakaokuja watu wengine, yeye atakaa na hao wawekezaji wenzake, watapangana, mimi nachukua 20, mimi nachukua 10, mimi nachukua 5, wao wanabaki na 49 zao. Lakini mamlaka yarudi kwenye uongozi wa klabu, sio mtu ambaye ni mwekezaji ndio awe.